Usikubali chochote kikuondolee furaha, furaha ya wokovu wako. Kuweni na amani mnapokuja ibadani, mwimbieni Mungu nyimbo kwa furaha. Usiruhusu chochote, yani sijui nisemeje. Wajua hata katika familia uko na mke wako, uko na mme wako, mkapishana kadogo, usiruhusu kaendelee. Rudi, mwite mpenzi wako, mwambie samahani, najua ulinielewa vibaya, najua nilijibu vibaya, najua niligafirika au uligafirika, nisamee. Popote ambapo nimeishi vibaya mbele zako nisamee. Lengo ni nini? Moyoni uwe na amani. Ukienda ibadani uwe na amani. Usiruhusu chochote kikuzuie. Usiruhusu hasira zije na vinyongo afu ukose amani. Uko kanisani unawazawaza mpaka sijui nielezeje. Yaani ningejua ni ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu ana shida na mimi, mbona ningemwendea? Na hata sina makosa ningemwambia nisamee. Mbona nimemwendea huyo mzee mara nyingi nikimwambia nisamee? Mbona mimi nilitubu kwa kijana mdogo kabisa kanisani kwangu, hata sijaona chochote nilichokosea, nikasema nisamee. Mimi ni mwanadamu, najua kuna namna ambavyo pengine mbele zako nimeleta picha mbaya ukatazama kwa njia nyingine na ikaonekana kama mimi sio muamini mzuri, nisamee, niombee. Hivyo sikuwa namwambia kwa unafiki, nimwambia kabisa kutoka kiini cha moyo na machozi yakinitoka, nikijua kwamba kufanya hivyo nampata. Umeshaona? Nilikuwa mimi ndio nalenga kufanya hivyo nampata ili aendelee kudumu kwenye imani. Lakini akasema nishakutoa. Na akafanya hivyo hivyo ishara hiyo. Nishakutoa. Sasa sina cha kufanya. Kama ukinitoa sasa mimi nafanyaje? Mimi naendelea kukuingiza. Tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 5. Nimejawa na hayo mambo moyoni sasa hivi, kwa maana nina uchungu kwa ajili ya watoto wa Mungu ambao shetani anapeperusha. Kuna gharama kubwa ilitumika kuwapata. Alafu wameingia kwenye imani, shetani anataka watoe kiwepesi wepesi. Kumbuka hao watu wamenunuliwa kwa thamani kubwa. Mko hapa nyinyi ni wa thamani kubwa. Kwa mmoja wenu tu kuchepuka kutoka. Na mimi nikiwa mhudumu naelewa kwamba huku nakoenda si salama. Unafikiri nafikiriaje? Kama sikupendi singeniuma. Inaniuma na naongea hivi inaniuma kwa sababu nakupenda na nataka usipotoke. Ndio maana ya kusimama hapa kwenye mimbara ni lengo, msipotoke, msimame vizuri, hatimaye siku ya kesho yake, kwa maana tukimaliza muda huu tukutane ng'ambo ya pili, tupeane mikono na tuseme tumeshinda. Wakorinto wa pili sura 13 mstari wa 5, Ufunuo 19:7-8. Tukiwa hapo tuinamishe vichwa vyetu tuombe na tuwaombee hao wapendwa wetu wa thamani ambao adui anajaribu kuwayumbisha kwa kitu kidogo tu, lakini tuwaombee. Mungu mpenzi mwenye rehema, maisha yetu ni madogo hapa duniani, nao umetuleta tu kwa kusudi. Kusudi kuu ni ufalme wako. Tujalie tuwe raia wema kwenye ufalme wako. Kuna vikwazo njiani, visiki na miiba na mashimo ambayo ibilisi anatutega, lakini wewe utatuvusha na hayo yote. Kuna mawimbi na dhoruba nyingi na upepo wa kimbunga ukiezua maisha yetu, na baharini vimbunga na mawimbi, lakini katika yote hayo utatuokoa na damu ya Kristo. Kupitia damu ya Kristo tutashinda. Mungu mpenzi, Mungu mwenye rehema, tusaidie, tusamee nasi mapungufu yetu, tuko nayo mengi. Baba, jalia tusijae kinyongo dhidi ya mtu yeyote, dhidi ya ndugu wala dada wala dhidi ya mhudumu, ila tu tutashangaa jinsi ambavyo wanachukuliwa kiwepesi, lakini tutawaombea na kuwakumbatia na kwamba wao ni ndugu zetu. Sisi hatutawatenga wala hatutajitenga nao. Maana umesema hata mtu akitenda dhambi tusimtenge, isipokuwa tukatae dhambi aliyoitenda, ila yeye tumpende na tumrejeshe kwa Bwana. Mungu, nawaombea wapenzi hao, mzee wetu wa thamani na kanisa lake.
na wahudumu wengine wote kwa ujumla. Naombea na vijana wetu waliopotoshwa kwa wepesi, wahurumie. Tunawaombea kwa maombi ya moyoni kabisa. Tunapenda kufurahi pamoja, kufanya ushirika pamoja, kupendana moja kwa mwingine. Tusaidie. Tuko na neno lako mbele hapa, tumefungua vitabu. Tunaomba Roho wako na aje na atusaidie, kwamba kwa neema umetujalia kusimama vyema, basi jalia tupige hatua nyingine zaidi. Bwana, tutaendelea kujilinganisha sisi binafsi na neno lako, huku tukijaribu kutoa mkono kumsaidia mwingine ambaye amelemewa zaidi, tukijua na sisi tunalemewa na mambo mengi, lakini tunahitaji neema yako iliyozidi itufunike. Baba Mungu, penzi mwenye rehema, tunajishikiza kwenye mkono wako, hata kujishikiza hatujui, ila tunakuomba mkono wako wenye nguvu ushuke na utushike wewe, na ukitushika wewe mkono wako hauchoki. Ya kwetu inachoka na jitihada zetu zinafika mwishoni, lakini wewe mwenye nguvu zote waweza kutusaidia bila kuchoka. Baba Mungu, tangu ujumbe huu uanze kupitia nabii wako William Marrion Branham, kanisa lako limeendelea kudumu kwenye ujumbe huu, japo Ibilisi amekuwa akilisukuma sukuma, lakini hatimaye limeendelea kusimama, liko duniani likiendelea kushikilia ujumbe wa Branham. Baba, shetani amepotosha baadhi ya watu na wengine wakaacha kabisa imani na kurudi duniani, lakini hata hivyo waliokusudia uzima milele wameshikilia, na wengine hata waliolala walishikilia huku mauti ikiwapata, huku wakiondoka wakiwa wameshikilia ujumbe wa saa. Na hatimaye tutakutana nao siku moja, ikiwa tutatupa neema ya kufaulu kushinda haya majaribu. Jalia sote hatimaye tufike ng'ambo ya pili, siku ile kwenye mkutano mkuu ambapo wengi katika Bwana watakuwa wameinuliwa, wamefufuliwa na wamenyakuliwa. Tutakuwa na sherehe hapo hewani kwa muda. Jalia tukutane na Branham, tukutane na Hope, tukutane na Meda, tukutane na Shaloni na Sara na Rebeka, tukutane na Billy Paul, tukutane na wapendwa wetu wote duniani ambao leo wametangulia mbele za haki. Siku moja tutakutana nao, si tu hao bali na walio hai utakaowakuta wako hai, tukutane. Ndio ombi langu na ujumbe nilionao leo hii ni huo huo Bwana, wa kukutana ng'ambo ya pili. Jalia tuwe tayari kwa tukio linalotukabili leo mbele yetu, nasi tunaenda kulikabili tukio hilo la thamani sana, ni tukio la kunyakuliwa. Utanisaidia kwamba nitakuwa na ujumbe wa kweli wa kumsaidia bibi harusi bila kujali shetani anapiga mawimbi wapi, kwa maana simwogopi shetani, bali na kuhofu wewe Mungu, kwa kuwa napaswa nijilinganishe na neno lako siku hadi siku. Neema iliyozidi ifunike leo hii mkutano huu unaonisikiza moja kwa moja na watakaojiunganisha kwa simu na watakaosikiza kwa njia ya YouTube. Naomba neema hii iwafunike, waendelee kujiandaa kwa ajili ya tukio tukufu linalokuja, unyakuo ambao ni jambo muhimu. Katika jina la Yesu Kristo, bariki kusoma kwa neno lako, bariki wasikizi, bariki kila moja, bariki anayehubiri, bariki kila kitu kitakachoendelea kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mungu na awabariki kwa wingi. Someni pamoja nami Wakorinto wa pili sura ya 13 alafu ule mstari wa 5. Amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo? Amina. 13 mstari wa 5. Jijaribuni wenyewe. Sasa lugha nzuri, jipimeni. Examine yourself. Jipimeni wenyewe. Hakuwa anamaanisha ujijaribu kwa maana ya majaribu. Hakuwa anamaanisha ujipime. Jijaribuni wenyewe. Tuko pamoja?
Kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu? Isipokuwa mmekataliwa. Twende Ufunuo 19 mstari wa 7 na 8. Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Bwana na aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mwaweza kuketi. Oh, Mungu na wabariki kwa wingi kanisa la Mungu aliye hai. Amina na amina na amina. Ni ujumbe nilionao, kichwa kinasema ni wakati wa kujikagua kwa ajili ya unyakuo. Checking up time for the rapture. Checking up time for the rapture. Ni wakati wa kujikagua kwa ajili ya kunyakuliwa. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Huu si wakati mwingine wa kanisa. Huu ni wakati wa bibi harusi. Nyakati za kanisa zimeishia Laodikia. Kwa huu si wakati wa kanisa. Huu ni wakati wa bibi harusi, mke anayeolewa. Haleluya! Aliyeposwa tayari, sasa yuaenda kuungana na mme wake kwa ajili ya karamu ya harusini. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya! Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Tumekuwa na nyakati za kanisa, nyakati, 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 nyakati zikaishia 7. Hesabu wezavyo kuhesabu, mwisho wa nyakati ni 7. Utaanzia 1, mwisho 7. Ndivyo nyakati Mungu ameziweka. Haleluya! Alifanya kazi siku 6, siku ya 7 kapumzika. Hizo ni nyakati. Amina. Sasa tunatoka kwenye wakati huu tulionao, sio wakati. Nyakati zilisha kwisha. Tuko nje ya nyakati. Kuna kitu kinatendeka nje ya nyakati. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Muda wa vibanda umekwisha. Amen. Zile sikukuu za vibanda tumepita. Sasa tunaingia mahali pengine. Oh, Mungu nabariki sana. Kuna jambo moja muhimu sana kwa waaminio leo wa ujumbe. Na wakati mwingine tumekosa kuelewa hivyo, lakini naomba Mungu anisaidie niwaambie ya kwamba kuna jambo muhimu sana kwenye ujumbe ambalo waaminio wengi sana hawalijui kwa wakati huu, ambao wanapaswa ambalo halipaswi kukosewa kabisa hilo jambo. Na kama ukilikosa itakuwa ni huzuni sana kuliko mtu mwingine yeyote duniani wa madhehebu na dini yoyote. Kukosa hiyo yeye kwake haina shida, lakini sio wewe mwaminio. Hilo jambo ni unyakuo. Kwenye nyakati walikuwa wanaitwa wafanyike kanisa. Wakati huu tunaitwa ndani ya kanisa tutoke kwenye kanisa tufanyike bibi harusi. Wito wenyewe ni kutoka kanisani. Ndio maana hata marumbano haya hayatupasi kuwa nayo. Hayo ni ya kanisani. Huu ni wakati mwingine, ni wakati wa bibi harusi. Wafipa wanasema siwinga. Wakati wa siwinga, siwinga huwa hana shida na mtu. Huwa ni wakati tu yeye anajifunika nguo, yuko peke yake peke yake tu. Anajiandaa namna ya kuolewa. Ni wakati amejitenga na wasichana wa kawaida, na mavazi ameanza kuvaa tofauti na wao, mwenendo, hatembei ovyo ovyo, hazuri mitaani na gauni tupu. Anavaa nguo za kujistiri na anakaa mahali fulani ambapo pana usalama na analindwa kabisa, kwa sababu anaandaliwa kwa ajili ya kuondoka. Ametolewa katika usichana na mienendo ya mizaha ya wasichana, anafundishwa ukubwa. Muda huu anakaa na kina mama watu wazima na mabibi wanamfundisha maana ya ndoa ni nini. Huu ndio wakati ambao mteule anapaswa autambue.
Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa kama leo bado tunabishana na mabatizo, bado tunabishana na mafundisho, bado tunafundishana sijui nini tufanye hivi, bado hatujaelewa hata tulichoitiwa. Bado tunaweza kukaa vikao vya kusengenyana, tukakaa vikao vya kusuluhisha ndoa na uzinzi, bado hatujajua tumeitiwa nini. Tumeitiwa kitu kilicho zaidi ya kanisa, zaidi ya madhehebu, zaidi ya udini. Tumeitiwa tuwe Mungu kabisa. Mungu anamuoa Mungu. Anatutoa kwenye tabia za wanadamu, atuingize kwenye tabia za Mungu. Na nitawasomea kwa Biblia. Tumeitwa tutoke kwenye tabia za wanadamu na tulizozaliwa nazo, tuchomoke kwazo. Nishawahi kuhubiri ujumbe hapa kutoka. Kutoka ni jambo gumu. Utoke kwenye mwenendo wa maisha na mazoea uliozoea uliozaliwa nayo, uingie kwenye mambo ya Mungu na ufanyike Mungu. Uanze kufanya ushirika na viumbe vya kimbinguni na kuongea na malaika na lugha za kimbinguni na lugha za malaika. Umeongeza binadamu sana, sasa ni muda kuongea za kimbinguni. Wakati mwingine tufike mahali tuzungumze lugha tunako ya ile tunakokwenda. Si lazima tu tunazungumzaga vya huku. Tuzungumze pia, tujifunze pia kule tunakokwenda. Bwana tujalie sana. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Ni muda wa kujipima, ni muda wa kujikagua. Kukagua ni Kiswahili, Kiingereza wanasema checking up time. Wakati wa kujikagua, kujipekua pekua, kuweka mambo sawa. Na maandalizi yoyote ya msafiri au ya chombo cha usafiri kabla hakijaondoka, kwa kuwa kipo pale tayari kwa ajili ya kuondoka, kwa kuwa kimewekwa tayari, kwa kuwa kinaenda kujiweka tayari, huwa wanaanza kukikagua. Watakagua tairi kama ni gari basi, unaona wanapiga ngingi ngingi, waone kama zimejaa vizuri, wahakikishe kabisa hata mashine ile wanakuja wanapima upepo, waone tairi zote ziko na size ya upepo unaotakiwa, kipimo cha upepo unaotakiwa. Si vitu unaona fundi anaingia chini, anavaa overall, anaingia chini kabisa, waone vimekaza vyuma vizuri. Unasikia gari liko garage, karibu na liko garage linakaguliwa ili ije lianze safari. Wanalikagua kabisa, kila kitu kiko sawa sawa, side mirror zikae sawa, steering ikae sawa, kila kitu wanakanyaga, wanaona mafuta yanaenda sawa sawa, mlio uko vizuri, kila kitu, injini wanakagua mpaka wana hakika kabisa hii iko tayari kwa usafiri. Ndipo inakaa stendi, na wale watu wapiga debe ambao leo ni huduma tano wanaanza haya haya, usafiri uko tayari. Nami asubuhi hii nashukuru Mungu amenifanya kuwa mpiga debe wa hili gari linaloenda mbinguni, hili basi zuri la unyakuo. Haleluya. Kwa vitu vya kawaida huashiria vitu vya rohoni. Wewe unaona wale wapiga debe wako pale stendi, unafikiri wapo hapo tu. Kiroho kuna wapiga debe wanaweza kukatisha tiketi. Kuna wengine hawakati tiketi, wao ni kumpata tu abiria kisha wampeleke ofisini aweze kukatiwa tiketi. Haleluya. Kwa hiyo wengine ninyi ni washuhudiaji, mwaweza kwenda mitaani mpate hao abiria wanaenda mbinguni. Unamshikilia mkono kabisa, unasema pastor, nakuja na mgeni kanisani. Kwa lugha nyingine namleta ofisini ili apate tiketi ya kwenda mbinguni. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Mungu nawabariki kwa wingi. Na wale wakata tiketi kabisa, ni afisa yuko mle ndani kwenye ofisi, yeye anakuandikia kabisa na anasema chagua siti yako ujistareshe mwenyewe. Wakati mwingine unakuta siti zimeshaenea, anasema lakini zimebaki. Iko hii namba ngapi? Namba 5, namba 9, namba ngapi? Ingine iko dirishani hapa, ila ni nyuma kidogo. Ila hii ya mbele kidogo iko hapa, lakini sio dirishani. Ungependa kulia au kushoto? Unajichagulia wewe. Amina. Lakini wakati huo chombo kimeshakaguliwa vizuri. Amen. Kama ulishaenda uwanja wa ndege, ungeona jinsi rubani anavyokagua ile ndege.
Huwa wanaikagua kabisa, kwa sababu wanajua hiki chombo yabidi kiwe salama salumini, wawe na nacho wanaporuka juu angani, wasiwe na wasiwasi. Wanahakikisha kiko sawa. Utaona anaanza kuvurumisha injini zake kabla ndege haijaondoka. Anavurumisha, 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 na huku imesimama tu, lakini mlio ni wa nguvu mpaka ardhi inaanza kutetemeka na huku haiondoki. Alafu anainua bawa moja, nasikia anaifanya hivi, anaifanya gi gi gi, aone kama imekazika. Anakuja bawa jingine, gi, gi. Unaona kule kwenye mkia nako anachezesha aone kama. Na wengi hamjajua ule mkia ndio huwa unarekebisha hata kukata kona. Ule una kazi yake. Jina la Bwana barikiwe sana. Mimi sio rubani au sio mtaalamu wa ndege, lakini kwa sehemu kidogo nina kafununu kidogo hivi. Basi angalia bwana, wanahakikisha kiko kila kitu kiko sawa, ili watakapoanza usafiri hawana shida. Sasa wapendwa, sio muda mrefu tunaondoka, na huu ujumbe ni wa kuaga nyakati za kanisa na kuaga ulimwengu na madhehebu, kwamba kwaherini wapendwa, tunashukuru kwa kusherehekea harusi pamoja na sisi. Si unaona mtu anapoenda kuolewa huwa wanayompamba ni wengi, wamekuja wajomba kutoka wapi, mashangazi kutoka wapi, sehemu mbalimbali, marafiki, ndugu na jamaa wako wengi sana kwenye sherehe. Lakini anayeondoka kwa makanisa, madhehebu Katoliki, Moravia na nini, ni washerekeaji. Anayeondoka kuna kanisa la Mungu, bibi harusi huyu, imani, tumaini, roho, ubatizo, huyo ndiye anaondoka na Yesu peke yake, kwa kuwa yeye mwenyewe ndio anayeenda, yeye mwenyewe ndio chombo, na Roho Mtakatifu ndio mwongozaji wa hiyo safari, ndio nguvu yake. Lakini kichombo kinachokwenda chenyewe ndio bibi harusi. Kuna wakati wa kukaguliwa, na wakati wenyewe kwa kanisa hili leo hapa ni hii, ni siku hii, tujikague wenyewe. Kila mtu ulipo popote, jikague. Kama uko hapa, kama umejiunganisha kwa simu, kama utasikia kwa njia ya YouTube, jikague. Na unajikagueje? Unajikagua sawasawa na ujumbe wa saa. Neno la Mungu lilokuja hili ndio kipimio cha kujikagulia, ndio kina zana zote, nyenzo zote zipo kwa ajili ya kujiweka tayari, ujiweke sawa kwa ajili ya kunyakuliwa. Mungu natusaidie sana. Oh, nafikiri mnanipata vizuri. Ngoja ni nukuu nabii usikie ushuhuda, ujumbe wa ushuhuda wa mwaka 63 mwezi wa 11 tarehe 28 aya 23. Nabii anasema, na inastajabisha kuona saa ambayo tunaishi, inaniogopesha mimi. Ilimwogopesha nabii, ilimstajabisha sana. Inaniogopesha mimi, sio kwa sababu dash dash moyoni mwangu kengele za shangwe zinalia kujua kwamba kuja kwa Bwana kumekaribia mno. Lakini kinachoniogopesha mimi ni kujua kwamba wengi mno hawako tayari kwa ajili ya hii saa iliyo mbele yetu. Ubaya ndio huo. Nabii aliona shida ni wengi hawako tayari, bado tuna uzembe mwingi. Kuondoka huwa kuna kashughuli fulani, kuondoka kuna ugumu fulani, kama nilivyohubiri ujumbe wa kutoka. Kutoka, kuondoka kuna kaugumu. Nafikiri mnafahamu, iwe ni gari, iwe ni ndege, iwe ni chombo chochote cha usafiri, kuanzisha, hata waendesha pikipiki, unaona namna kuondoka namba moja, wengine akiingiza inazima. Kuondoka kuna kaugumu fulani, lazima uwe na balance fulani, uwe unapate kauzoefu fulani. Hata waendesha magari unapoingiza namba moja alafu achie moto polepole, ukiacha ghafla na inashtuka kabisa hivi, alafu inazima, kwa sababu kuna namna ambavyo unatakiwa uiseti, uiweke vizuri. Na kuondoka kokote kule kuna shida.
Kabisa kuna shida fulani. Mtazame hata Lutu walipomwambia aondoke, ilikuwaje? Kwa ngumu. Kuna kitu kama hajaweka sawa mambo nini. Sasa ondoka, na muda umefika, na ghadhabu ya Mungu imefika mwisho, karibu moto unashuka, lakini Mungu ameweka kiapo hata ushusha mpaka uondoke. Na leo Mungu hataleta vita ya tatu ya dunia mpaka bibi harusi ameondoka. Dunia hii haipigwi pigo lolote baya kabla bibi harusi hajaondoka, ni mpaka uondoke. Sasa Mungu anataka kupiga Sodoma na Gomora, lakini Lutu yupo na amemwapia hata piga mpaka muondoe. Ilibidi Mungu aingilie kati. Malaika wale wakamshika Lutu na mke wake, mtoto na mtoto, wakawavuta wakawatoa kwa nguvu. Na tukichelewa na kuwa wazembe, Mungu anatuma nguvu itakulazimisha uondoke, kwa kuwa muda utakuwa umeshafika, na muda ulishafika tayari. Nguvu za pepo wabaya na nguvu za shetani za kuzimu zote ziko duniani. Kuzimu ilishakuja ulimwenguni, duniani iko duniani sasa. Matendo ya kuzimu nayaona wazi wazi. Sasa kuzimu iko duniani na mbingu iko duniani. Mambo ya haleluya, mambo ya kimbinguni na hali ya kimbinguni ilishashuka na mambo ya kuzimu ilishapanda. Vyote viko pamoja. Ni vita kuu sana iliyowahi kupiganwa. Unaona, unasema vipi? Matendo ya kuzimu ni haya, wanatembea uchi barabarani, hata hakuna anayekemea. Ni ishara za wakati. Tembea na vibode, tembea na viponchi, wanajipaka nini rangi usoni, wanajifanyia chochote kile. Ni wakati mbaya. Mwanaume anaoa mwanaume, ni matendo ya kuzimu. Mwanamke anaoa mwanamke, ni matendo ya kuzimu, yako hadharani kabisa. Mpaka unaza hivi akili timamu za mwanadamu zinaweza kufanya hivyo, lakini wanafanya. Hata mnyama hawezi kufanya hivyo. Hata mnyama je kukosea mnyama wa kiume atafute wa kiume, lakini mwanadamu amefika huko. Ni kuonyesha hasira ya Mungu imefika. Mpaka unasema nini kinazuia Mungu asishushe hasira? Ni bibi harusi hajawa tayari. Mungu ametuma ujumbe wa kujikagua. Ujumbe wa Branham ni kujikagua. Jipime, jilinganishe, uone je uko tayari kwa ajili ya kuondoka. Kila siku unapokuja ibadani, kila siku unaposikiza kanda, kila siku unaposoma ujumbe ni kujilinganisha. Kila wakati unaposoma Biblia, jilinganishe maisha yako na neno. Je, vinalingana? Henoko alifika mahali akalingana na neno. Maisha yake na neno vikawa kitu kimoja. Hata haikumlazimu kupitia dhoruba, haikumlazimu kupitia safina, haikumlazimu kulala mauti. La, alijiandaa akajilinganisha, akajiona yuko sawa na neno. Haikupita muda, hata haikuchukua muda mrefu. Haleluya! Akaungana na wakimbinguni, wakawa kitu kimoja, akaondoka. Hii dunia itafika mahali itashindwa kukustahimili, maana wewe ni mwingine na dunia ni nyingine. Lakini maadamu wewe na dunia ni kitu kimoja, sahau. Wewe na dunia mko hiki. Ukipenda dunia na mambo yaliyomo duniani, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Dunia sio ardhi, dunia ni roho. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo shetani amekuja na fujo zote. Amefungulia dunia yote kupitia runinga, TV. Amefungulia kupitia YouTube kwa maana ya simu zako na tableti zako za kawaida. Amen. Na kompyuta zako na kadhalika. Amefungulia vyote. Ndio maana Mungu naye akainua tableti yake, haina YouTube, haina nini, ina neno la Mungu peke yake. Umeshaona? Jina la Bwana barikiwe sana. Leo ukifungua tu YouTube hivi unachokutana nacho ni matusi. Fungua Instagram hivi unakutana na matusi. Fungua sijui nini, kuna vifurushi vingi humo, vifaili vingi humo, vyovyote ambavyo vinahusiana na matangazo ya kijamii. Ukiingia tu hivi unakutana na dunia. Inategemea sasa wewe unakula nini.
Inategemea unatafuta nini humo. Lakini ulimwengu uko sasa kwenye kiganja chako. Ni wewe mwenyewe ujichunguze. Mungu unatusaidie sana. Nakumbuka, unakuwa kile unachotazama kila siku. Unakuwa kile unachosikiza kila siku. Unakuwa kile kilichokuzunguka kila siku. Ndicho kinachounda utu wako ndani. Amina. Bwana natujalie sana. Oh, jina la Bwana barikiwe. Sikiliza sasa. Kwa nabii anashangaa ubaya uliopo ni kwamba wanyakuliwa walio wengi hawako tayari bado. Twende kanisa lilodanganywa na ulimwengu, aya 49. Sijali kama nitasimama peke yangu pasipo mtu yeyote ila Mungu pekee. Nitahubiri kweli ya Biblia ya Mungu na kuitetea. Kama nitakufa bado nitasimama kwa ajili ya ile kweli. Hakika tunahitaji kweli. Nitajipima sio kwa kulingana kanisa, bali kulingana neno la Mungu. Nataka kujipima. Wangapi wanataka kujipima asubuhi ya leo? Okay. Mungu natusaidie kwamba tutajipima tuone tunapungua wapi na tufanye nini. Mungu natusaidie sana. Aliambiwa yule Nebukadneza na jeshi lake na taifa lake, umepimwa katika mizani na umeonekana umepungua, na ufalme wako umegawanyika, umegawanywa kwa Wamedi na Wajemi. Sasa leo Mungu anataka atupime. Kwa lugha nyingine tunataka tujipime kwa neno la Mungu ambalo amelileta tayari. Neno la Mungu ndio mizani, neno la Mungu ndio jiwe la kupimia, tuone kama je tunalingana na neno au tumefeli. Mungu natusaidie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Muungano usionekana wa bibi harusi wa Kristo, 32 aya. Ninamshukuru Mungu kuishi katika wakati huu wa matukio ya kumaliza historia ya ulimwengu huu. Allah. Nabii anasema huu ndio wakati mzuri kwa mwaminio kuliko ungewekwa wakati mwingine wowote. Huu ndio mzuri, huu wa hatari ndio mzuri. Huu ambao ni muovu, yani kama ni uovu, hakujawahi kuwa wakati muovu kama huu. Hata Sodoma na Gomora hajawahi kufikia hapa. Huu ndio muovu kuliko uovu uliowahi kuwepo duniani. Huu ndio ambao ukifumbua macho tu hivi unachokutana nacho ni dhambi. Ukitoka tu barabarani ukaingia tu, ukitoka tu kwako ukaingia tu barabarani hivi unachokutana nacho ni dhambi. Ndio wakati una makanisa mengi, wahubiri wengi, waimbaji wa injili wengi, wa nyimbo za injili wengi. Alafu ndio wakati wa dhambi nyingi sana. Mpaka kupata Mkristo ni nadra. Mpaka kupata mtu mwaminifu uweze kuzungumza naye ukafanya ushirika ni nadra, ni ngumu. Kumpata binti aliye safi tangu kuzaliwa hajaguswa ni shida. Tunaishi wakati huo. Mpaka ukimpata unasema upo. Kuna watu leo wa hivi. Mpaka kila mtu masikio yatasimama kwamba ni kweli hujawahi kuguswa kwenye dunia hii. Mpaka kupata mke wa mtu aliye salama ni shida. Yaani mke, achana na binti bikira, kumpata mke ambaye hajatoka nje ya ndoa ni hii dunia ni shida. Kumpata mume ambaye hajatoka nje ya ndoa ni shida. Hiki kizazi kuonyesha uovu ni mwingi. Paka kama ungekuwa unaonekana vizuri kwa macho na ni kitu kiko chini, ingekuwa hata pa kukanyaga. Ungekuwa unatafuta nikanyage wapi? Maana pamejaa kama takataka za vyura Misri. Hujui ukanyage wapi, kote ni vyura vyura tu. Ukikanyaga chui uchafu, unarudisha mguu. Pamebaki tu hapo uliposimama. Hivi ndivyo tunavyoishi kwenye dunia hii. Na leo nguvu za shetani kuzishinda ni mara kadhaa kuliko ilivyowahi kuwa. Leo ni ngumu kuzishinda. Nabii amesema hivyo. Leo nguvu za shetani kupingana nazo ni ngumu kuliko ilivyowahi kuwa. Leo ni hatari. Mpaka unasema atapatikana hapa. Mpaka Mungu amesema yeye ashindaye.
Nimewaahidi mara nyingi kwenye nyakati mambo mengi, lakini wa mwisho huyu, kipindi cha Laodikia, huyu anayechomoka kwenye Laodikia, yeye kwa kuwa ameshinda hali hizo, yani yeye simweki popote, atakaa kwenye kiti changu, atakaa pamoja na mimi kwenye kiti cha enzi. Kwa leo mwaliko ni kwenda kukaa naye kwenye ufalme wake, kuwa pamoja na yeye kwenye ufalme wake, kushiriki hali za utukufu wake, kushiriki uwepo wake, kuwa pamoja naye milele. Akasema wala sitawaacha milele. Akishatunyakua ni moja kwa moja milele. Hata tukirudi hapa duniani tuko naye, hata tukaenda wapi tuko naye, hata tuacha tena milele. Mungu natusaidie sana. Ungeweza kukosa nafasi hiyo, ungekuwa na mkosi mkubwa sana. Wazia juhudi zako zote za kanisani iwe bure. Moja ya siku hizi kutakuwa na husuni kwa watu walodhania wako hivi, kumbe hawako hivyo, wakati mnyakuo umeshatendeka. Watakuwa wameamka wakitandika mashuka yao vizuri na kupanga mablanketi yao vizuri na kusafisha deki nyumbani na kupiga deki nyumbani na kadhalika, kumbe unyakuo ulifanyika alfajiri yake. Watakuwa wanajua kuna kipindi cha ibada cha Jumanne na Juma ngapi na Jumatano au na Juma ngapi kulingana na ratiba za mazingira yao. Afu watafika hata kuwepo mchungaji, hata kuwepo shemasi, hata kuwepo dada fulani, hata kuwepo ndugu fulani. Watashangaa nini kimewapata. Mpaka wanakuja wanajua walishachelewa, muda ulishapita mwingi. Wazia wateule wameshaondoka, madhehebu yameshika hatamu, ndio yako kwenye utawala wake, afu ndugu zako uliokuwa nao hawapo. Utakuwa mgeni wa nani? Huo wakati utajisikiaje? Huo wakati ni mbaya. Madhehebuni huwezi kwenda na mbinguni umekosa. Utasikia joto mdomoni, sio joto mwilini. Kukaa haikaliki, kupiga magoti haipigiki. Utakimbia kama mwehu huko na huko na haha, sio ufanyeje. Utakuwa na wakati mbaya, wakati wa huzuni, wakati usio wa kawaida, kwa sababu ulipoteza muda kwa vitu visivyo na maana. Wakati wa kujikagua, wapenzi. Twende mbele kidogo. Na Bwana anasema namshukuru Mungu kuishi katika wakati huu wa matukio ya kumalizia historia ya ulimwengu huu. Sijui kama ningalikuwa na la kusema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na Mungu awe ameniwekea wazi mpango wote na kuniambia nataka wewe uhubiri. Basi sasa ni wakati upi ungetamani kwenda duniani kuhubiri? Ningalichagua wakati huu, kwa maana nafikiri hiki ndicho kipindi cha heri na furaha kubwa kwa mwaminio wapendwa. Hey. Nuru ni nzuri kukiwa na giza kubwa. Nuru haikufai sana kukiwa hakuna giza la kutosha. Tochi ukitaka kuifaidi, giza liwe nene, ndio utaifaidi. Ukifanya hivi, unaona inafanya kazi vizuri. Kwa leo uamini Ukristo ni mzuri kwa kuwa kuna takataka nyingi sana zinazojiita Ukristo na sio Ukristo. Watakapoona we ni Mkristo kizazi hiki wasema, ah, na we kumbe wapo. Ni wakati kuna mtu mwaminifu kwa ndoa yake, mwaminifu kwa maisha yake, mwaminifu kwa kila kitu, mwaminifu kwa biashara yake, mwaminifu kwa kila kitu. Mpaka wanasema leo wapo wa jinsi hiyo, wapo. Pamoja na Nazareti kuwa waovu, alikuwepo Bikira Mariamu. Mpaka wakauliza swali, jambo jema litatoka Nazareti? Lipo, limetokea. Na Bwana anasema mji wa Nazareti ulikuwa muovu sana, kiasi cha kwamba sifa zilizokuwa kule ni mbaya tu siku zote. Lakini kwenye hali hiyo hiyo mbaya alitokea Bikira Mariamu, na Yesu akakulia hapo na akaitwa Mnazareti, kwenye mahali ambapo ni paovu sana. Kwenye kizazi hiki kiovu sana ndio mnatokea dhahabu pure sana, inaitwa bibi harusi. Kanisa teule, halina ila, halina wa, halina kunyanzi, halina doa. Mungu analipata katikati ya uchafu wote huu, atasema hili ndio kanisa. Kwa wapenzi, Mnapoona haya maovu yote yakishamili hivi, ni kwa ajili ya kukudhihirisha wewe. Ni wewe uonekane. Ndio maana yapo, ili wewe uonekane. Ukimpata mwanamke mbaya sana ni kwa sababu kuna mwanamke mzuri sana. Kimoja kinatangaza kingine. Mungu natusaidie sana. Ni vizuri sasa, huu wakati ndipo unapaswa uangaze Ukristo wako vizuri, mpaka waseme hatujawahi kuona kijana mstaarabu na mwenye adabu na kijana mwenye maadili kama huyu. Na kila mama wa mtoto wa binti wa mtoto anatamani ungeoa kwake, kwa sababu una maadili mazuri. Yaweza kupatikana tu kwenye ujumbe. Maisha hayo nje ya ujumbe sahau. Amen. Mungu ametuma zana za kujitakasia na uwe safi ni kwenye ujumbe. Sikiliza, Bwana anatujali sana. Aya 32 kwenye ujumbe huo wa muungano usioonekana. Hakika ningalipenda kuwa hapa wakati wa ziara yake duniani, lakini hata hivyo nafikiri huu hapa sasa ndio wakati mkuu zaidi, kwa maana ndio wakati anaokuja kuwachukua watu ambao amewakomboa. Tunapokaribia ufufuo ambapo wote waliokombolewa watafufuka. Ni nafasi ya fahari jinsi gani tulionayo kuwahubiria watu wanaokufa. Ni wakati mkuu mno, tunaufurahia sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Na Bwana anasema Mungu angenitandazia nyakati na anipe mpango wake wote, afu aniambie William Branham, ungependa uhubiri wakati gani? Asa ningechagua huu wa mwisho. Huu ndio mkuu wenye furaha kuliko wote. Asa kweli ningefurahia katika wakati wake yeye alipokuja kwenye mwili kutukomboa, kutufia msalabani. Asa ningefurahia, lakini zaidi ningefurahia wakati anakuja kuwachukua aliowakomboa, ambao ndio huu hapa. Maana pale alikomboa tu lakini hakuchukua. Sasa huu wakati anakuja kuchukua, kuwabeba, kuwaondosha, kuwatoa kwenye hitilafu zote hizi, kuwapeleka utukufuni. Hebu wazia tunakokwenda wapendwa. Kama kiumbe cha kimbinguni kikipata tu nafasi ya kuja duniani, uone mazingira ambavyo huwa yanabadilika. Hata ni majani yanakufa huwa yanaota, yanamea, yanakuwa na uhai. Hata fimbo zilizokufa zinakuwaga miti inayotoa matunda. Ni hali ya kimbinguni. Tukishuka tu, hata huu mti uliokauka hapa, nguvu ya uwepo wa Mungu ije pa, huu mti unakuwa hai. Wazia tutakuweje huko, kukoje? Ni kiumbe kimoja tu kimechomoka kikaja kikabadilisha hali za mambo duniani. Vipi kwenyewe kikotoka? Na huko ndiko natarajia kwenda. Wadhani unapaswa uwe mtu wa namna gani? Ndio maana ameleta ujumbe wa utukufu, ujumbe sio wa kawaida, ili kwamba uzame ndani ya huo ujumbe mpaka ufanyike ujumbe. Maana ujumbe wenyewe ni kiumbe cha kimbinguni. Mnafahamu? Ujumbe ni kitu cha kimbinguni, kimekuja tu kikanaswa sauti yake, ikaandikwa kwa njia ya vitabu na kwa njia ya kanda, lakini kiumbe chenyewe sio kanda wala sio karatasi, chenyewe ni uhai. Na popote napohubiri habari zake kinakujaga, kinakuja kijidhihirishe kwamba mimi ndio wanasema habari zangu. Kwa maana ujumbe ulivyo, ujumbe ni uhai, ni Mungu mwenyewe. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Wazia kikikugusa kidogo tu uone jinsi mambo yanavyobadilika. Kikigusa kidogo tu uone unavyojaa upendo, uone unavyojaa hali fulani ya utukufu na kupiga mayowe na kushangilia na furaha iliyozidi mpaka inafanya machozi yatoke yashuke mashavuni. Ni furaha iliyopitiliza, furaha isiyoneneka. Amen. Mungu nawabariki sana. Tunapaswa tuwe tunajiandaa. Tukiwa tunajiandaa na tukakaa vizuri, wale wenyeji wetu wa upande wetu tunakoenda watatutembelea, waone matayarisho yetu, watutembelee, watutie moyo. Ndio maana tutakuwa mnapata shuhuda. Kuna malaika alinitokea nyumbani, nilisikia sauti ilikuwa hivi, tulikuwa na maombi, hali fulani kapita, nikasikia mpaka mzizimo, mpaka ikawa hivi. Hivyo ni viumbe vya kimbinguni vinatembelea wanaojiandaa, kwamba vyombo hivi viko tayari kunyakuliwa. Kwa lugha nyingine, karibuni, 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 msichoke, msizimie mioyo. Sio muda mrefu mtakuwa pamoja na sisi huku kwetu mbinguni. Jina la Bwana barikiwe sana.
Wajua mwanadamu ni wa kimbinguni, mnafahamu? Mwanadamu ni wa kimbinguni, ni Mungu wa pili kutoka Mungu. Kwa kuwa watawala hawezi kutawala pamoja, ikabidi agawiwe eneo, lakini yeye ni wa mbinguni. Kwa wa mbinguni akashuka akawa mwanadamu hapa duniani, lakini kwao ni mbinguni. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Na Mungu anasema utatawala huko chini, mimi nitatawala huko juu. Kwa mwanadamu wewe ni Mungu, mnamtawala. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Lakini tumepoteza hali hiyo ya uungu, mpaka kuambia wewe ni Mungu ni kama kutenda dhambi. Ni kama nakosea. Nikisema wewe ni Mungu mpaka unasikia pastor huyu anataka akosee. Hati mimi na hali hizi mimi ni Mungu, anataka nikufuru. Ni kwa sababu umesahau. Umesahau wewe ni nani. Umepotea sana kiasi cha kwamba hata mikondo ya kiroho imeziba. Imeziba. Hata mahusiano wewe na Mungu hayapo, yalishaziba. Kwa leo watu naambiwa ni Mungu, nasema we. Kwa sababu uko kwenye barabara mbaya za kuzimu zinazoshuka chini shimoni. Kwa wanapokuambia kuna vipandio vya ngazi vya Yakobo kwenda mbinguni, unasema we unazojua ni za kuteremka tu. Mungu natusamehe sana. Mungu natusaidie tujue za kupanda. Branham siku moja kabla hajapanda akashuka aone kwanza, akakuta ni kubaya, akaita baba hakuwepo, akaita mama hakuwepo, akaita Mungu hakuwepo, akakuta kule ni kuzimu, ni shetani tu na mapepo, huko ni kubaya. Asa Mungu na kuahidi, ukinitoa huku nitakutumikia. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Akaja akaishi duniani, akahudumu katika uwepo wa Mungu. Miaka ikaenda, miaka ikaenda. Siku moja Mungu akasema, sasa zamu hii huendi kule, unaenda huku. Haleluya. Na Bwana sasa nikachukuliwa. Kama nilikuwa kwenye mwili sijui, nilikuwa kwenye roho sijui, ninachojua ni kwamba nilifanana viumbe vya mbinguni. Alishangaa, anauacha mwili. Branham yuko pale na mke wake pembeni, na ameweka mkono wake huku, anauacha mwili. Alafu anakuja upande mwingine, anashangaa anakutana na watu wazuri sana, wadada wazuri sana, wandugu wazuri sana, ndugu yetu mpendwa, ndugu yetu wa thamani. Haleluya. Anasema huku ni wapi? Nimekuaje? Mbona muona Branham kule chini na hapa niko wapi? Wakasema sisi ni watu wako, wewe ulizaliwa kuwa kiongozi. Akasema ala, ndo nilikuwa naogopa kufa, kumbe ni kuzuri namna hii. I see. Waza kiti chako hiki hapa kinakusubiri. Asa nataka nimuone Yesu vibaya sana. Wasa saa hizi huwezi kumuona, yuko hapo juu, lakini muda ukifika, haleluya, ni wakati umenyakuliwa. Muda ukifika utakuja kwake na utatukabidhi kwake na tutakuwa raia wako. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Oh, jiandaeni, jipimeni, jichunguzeni, jikagueni sawa na neno la saa. Ishi maisha ya ujumbe, nena ujumbe, kohoa ujumbe, ota ujumbe, waza ujumbe. Popote ulipo, wazia mambo ya Mungu. Mungu atakutokea kwa sababu Mungu ametuita tufanyike ujumbe. Wakati huu wapenzi, Mungu anarudisha zile zama za Pentekoste, zama za kanisa la Yerusalemu. Haleluya! Kanisa lile la kwanza halikuwa kwenye nyakati. Ile kanisa lilikuwa nje ya nyakati, lilikuwa limefikia kunyakuliwa. Halikuwa na ila, halikuwa na waa, halikuwa na mdhambi. Akaingia Anania na Safira, Roho wa Bwana akasema, mmeficha fedha, hiyo ni dhambi. Kwani kanisa lilikuwa halina ila wala kunyanzi, lilikuwa liko tayari kunyakuliwa. Walijaa upendo wa Mungu, walijaa upendo kiasi cha kwamba mali walizonazo zilikuwa za wote. Uchoyo, ubinafsi uliondoka. Hiyo inayoletaga hiyo ni Roho Mtakatifu. Walijisikia ni wa kimbinguni, Wakawafunga ndani ya magereza, wakapita kwenye milango huku maskari wamesimama. Walikuwa wamevuka nyakati, wamevuka hali za mambo. Hey! Jina la Bwana barikiwe sana. Walifikia mahali wanaweza kasafiri bila usafiri wa gari, wa pikipiki, wa bajaji, wa nini. Walikuwa hawezi kusafiri usafiri. Walikuwa wanatoka mahali kwenda mahali kwa wazo tu. Anambatiza Filipo, anambatiza Towashi, anamalizana naye, anashangaa yuko Azoto. Nini kimefanyika? Ni nguvu ya unyakuo. Moja ya siku hizi itatendeka namna hii. Hii message tunahubiri itakuwa imefanyika watu, na watu watafanyika ujumbe. Hilo ndio tumeitiwa. Shetani asituletee shida. Vitatizo hivi vidogo vidogo hata havimo mbioni. Tusonge mbele wapendwa, tusonge mbele, twende kwenye wito wa mede wa thawabu kuu, tufikie pale tupoitiwa. Message hii inamwita bibi harusi afanyike neno, afanyike mke wa Yesu, mke halisi wa Yesu, mfupa mfupa wa Yesu, nyama ya nyama za Yesu, neno la neno la Yesu, roho wa roho wa Yesu. Mpaka watu wamwone Yesu waseme, leo hii tumetembelewa na Yesu kama alivyotembelea Galilaya. Yesu atembee kwa miguu miwili hapa Sumbawanga. Yesu atembee kwa miguu miwili hapo Mbeya. Yesu atembee kwa miguu miwili hapo Dar es Salaam. Yesu atembee miguu miwili hapo duniani pote. Yesu akiwa amefanyika bibi harusi na bibi harusi amefanyika Yesu. Huo ndio mvuto wa tatu. Huo ndio mvuto wa tatu. Itakuwa imeshafanyika neno, neno imefanyika mwili. Tutamwona Yesu kwa mara nyingine tena. Mnampenda? Utashika mkono kwenye nguzo hapa, alafu utaondoka. Mwenye ukoma akija kushika hapo, ukoma unaondoka. Hutahitaji kuombea wagonjwa. Leo kuna vodoo na vodoo hizo za mazingaombwe, kurusha vitambaa, kuangusha watu, hata hazibadilishi maisha yao. Lakini hii inayokuja ni Yesu Kristo mwenyewe akiwa amekuja katika mwili wake mwenyewe, unaitwa bibi harusi. Hata shetani anafahamu, hata mapepo yanafahamu kwamba kuna wakati Yesu atakuja kwa wakati unaofaa. Kwa nini? Alivyokuja kwa mara ya kwanza, pepo zilimuuliza, mbona umekuja kabla ya wakati? Kumbe zinajua kuna wakati ambapo Yesu atakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Yesu. Haleluya. Hey, hey. Unasikia kuja kwa pili kwa Yesu. Kabla ya kunyakuliwa, tunapaswa tuone kuja kwa pili kwa Yesu. Sio tu Branham kuhubiri, bali Yesu kuwa ndani yako, Yesu kuwa ndani yangu. Amen. Akasema siku ile, siku ile iko wapi? Siku hii mtatambua ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu, nanyi ndani yenu yangu, nami ndani yenu. Siku hiyo, siku hiyo ombeni lolote mtakalo, mtatendewa. Hiyo ndio ulimwengu unasubiri, makanisa yanasubiri, dini zote zinasubiri. Kila mtu ana fununu ya kwamba kuna tukio linakuja. Magonjwa yote yanainuka mpaka madaktari wanainua mikono. Yote yanasubiri huyo mtu anayekuja. Huyo mtu anayekuja ni Yesu ndani ya bibi harusi. Atakomesha magonjwa, atakomesha makaburi, atakomesha shida. Utaingia hospitali kubwa hiyo ya rufaa ya Rukwa, utaingia upite kwenye odi, wagonjwa huku nyuma wanainuka bila kuwaombea. Haitahitaji kuwaombea, utapita tu. Na kuuliza, ulionaga Yesu anaombea wagonjwa? Unaona Yesu analalamika, oh baba, woman kama palipoinuka sio na nini? Huo ni utoto. Muda huo mtakuwa watu wazima.
Mtu mzima akiongea neno lake ni sheria. Yesu alikuwa akitazama shida, anaitazama tu hivi. Pepo zinaanza kulia, hajaongea kitu. Anazunguka hivi mwenye kifafa. Alafu anasema mtoke. Amemaliza. Pepo zinamtoka. Yesu angekuta mauti imeshamchukua mtu. Mwili umepoa, umeshatengenezwa vizuri na makope zimeshafunikwa na ameshawekwa vizuri kabisa na ameshakufa, ni maiti kabisa. Sasa msilie, hajafa, amelala. Wakamcheka. Yeye ananena lugha nyingine, wao wana lugha nyingine. Kuna lugha ya mbinguni moja siku hizi utaiongea. Hey. Asa hajafa. Kwa nini? Anamuona aliko. Yeye ana macho yanayoona upande ule, anaona huku na huku. Kwa yeye ni kiasi cha kumwita tu fulani, njoo urudi kwenye mwili wako. Kwa hiyo Yesu alisimama tu akasema, binti amka. Akaamka. Mtu aliyekufa masaa ya kutosha akarudishwa, akaamka. Wakaona anaamka. Ameamrisha tu amka, basi amemaliza. Hakuanza kuomba, oh Bwana naomba unisikie. Tumekuwa na nyakati za kuombea wagonjwa, nyakati za makanisa. Kipindi cha bibi harusi hatuombei wagonjwa, tutakomesha magonjwa. Hiyo ndio huduma yetu. Lakini bado tunazo hizi za nyakati. Oh Mungu mponye dada huyu nini. Huo ni utaratibu wa kanisa. Tutafika mahali ambapo tunatoka kwenye utaratibu wa kanisa. Yesu angeenda kwa kaburi la Lazaro, akuta amekufa siku 4, funza zinatembea, kipua kimeshabonyea, alikuwa anaoza, ameoza na ananuka. Hata dada yake alivyosema toeni jiwe, akakuta ananuka na mainzi yako mlangoni. Sasa ananuka, anasema nakwambia utauona utukufu wa Mungu. Hiyo ya kunuka wewe achana nayo. Yesu akaona wanavyohangaika na mauti na mauti yenyewe ilivyo ndogo, naye akaugua pamoja nao. Yeye ni kuhani mkuu anayechukuliana nasi kwenye mambo yetu ya udhaifu. Kwa lugha nyingine, anaweza kaingia akahisi tunavyohisi, akalia tunavyolia, akasikitika tunavyosikitika. Yeye ndiye ana uwezo huo. Akaja akachukua hali ya kuugua tunakougua, na akawa na sisi katika hali hiyo ngumu. Alafu akatamka yale anaweza kutamka ya kimbinguni. Alivyougua akalia mpaka akasema kumbe anampenda. Alafu Biblia inasema Yesu akaugua rohoni, akapaza sauti, asema Lazaro toka! Mtu aliyekufa siku 4. Na Biblia anasema sio kufa tu, alikuwa amesafiri utukufuni siku 4. Kumbe mbinguni ni safari, wapendwa. Na Biblia anasema alikuwa ametembea huko utukufuni siku 4, mwendo wa siku 4. Tunapoondoka huwa unasafiri upande huo, unaenda na kwenda. Alikuwa ameshasafiri siku 4. Safari ya siku 4 utukufuni. Yesu anamrudisha dakika moja tu. Alikuwa anamwambia Lazaro rudi. Akarudi kwenye ule mwili wake. Kwa kuwa hapa mbele kuna muumba, uharibifu ukamjua muumba wake. Mauti ikakimbia, kuoza kukakimbia, harufu zikaondoka. Akatokea mtu ndani ya sanda, anatembea huku sanda zimemzonga. Ndio anasema mfungueni sanda kisha mlisheni chakula. Hiyo huduma haikuishia tu kwa Yesu. Asema na kazi hizi mtazifanya na kubwa kuliko hizi mtazifanya. Lakini leo kanisa tuko hoi hoi, bado tunabishana na vitu vidogo vidogo, usikize kanda au usisikize kanda, si ufanye hiki au sivyo, hadi vinatutenganisha, vitu vya ovyo ambavyo tusinge hata pambania hivyo. Kuna kitu tunapaswa tuwe ni kutoka hali tuliozaliwa kwenye mfumo huu, tutoke tuingie kwenye hali ya kimungu. Hiyo ndio tupiganie, tujipime kwa hiyo. Sio umebatizwaje, sio umefanyeje, sio hayo yote ni sawa, lakini hayo hatujaitiwa. Tumeitiwa tufanyike neno. Leo hata ukipewa cheo mchungaji, sio ukapewa shemasi, hata haikusaidii chochote. Hiyo hata haisaidii chochote, wala haikupeleki mbinguni. Huyu shemasi uende mbinguni, huyu mchungaji uende mbinguni, unafanyika neno uende mbinguni. Kwa sababu kwanza mbinguni kule hatuhubiri. Kule hatuhubiri. Kwa hatuhitaji mahubiri.
Kwa hivyo vya uchungaji vinaishia hapa hapa. Kule ni sifa tu, na tumeshakuwa miungu. Tuko Mungu kama Mungu alivyo. Ni nguvu tu zinavuma na utukufu. Haleluya. Na mavazi meupe. Na meupe ni utakatifu. Itakuwa ni mavazi meupe na tunafanana na yeye. Na tutakuwa wote sare. Sare moja. Hakuna kusema huyu ana suti kali, huyu ana nguo za shambani. La, wote tutakuwa sawa. Oh, haleluya. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Na wote tutajaa furaha, na wote tuna uzima wa milele. Hakuna huyu wa kusema sijui wewe umezeeka, wewe ni kijana, wewe si umekonda. La, tutakuwa wote tuko sawa. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Ninawaalikeni ndugu na dada, ninawaalikeni kama mpiga debe, ninawaalikeni. Twendeni tuingie kwenye usafiri, turudi nyumbani. Tuachane na matendo ya giza ya dunia hii. Achana na uchoyo, achana na uzinzi, achana na uongo, achana na masengenyo, achana na vitu vya dunia hii. Sasa nikwambie, wewe unaondoka, tuseme uko Tanzania, na Tanzania yenyewe ni Sumbawanga, na Sumbawanga yenyewe ni huko Mangani Rukwa. Nyumba yenyewe unayoishi ni ya miti, imekandikwa kwa maudongo yale yenye nini, yenye manyasinyasi. Umeshaona? Ndani kitanda ni cha matete. Alafu umepata neema. Marekani anakuita. Ni Trump. Unaenda kuishi Ikulu. Sio tu Marekani, Ikulu kwa Trump. Utakula chakula anachokula Trump. Unaona? Ungewazia hivyo viatu vyako vya matairi ya gari uende navyo Marekani. Hivyo ungekuwa unavua unawapa wachunga ng'ombe wa huko Mangani huko. Ungewazia hizo nguo zako unazokunuka nazo jasho wiki nzima hujaoga, uende nazo Marekani. Ungevua vyote hivyo. Ungemwambia tu Trump nitumie suti za Marekani. Na hao ameshazituma. Sasa usikie, alishazituma na sanduku alishakutumia iko hapo. Alafu bado unavaa maswampe ya huko kijijini huko. Ndio bado unavaa kiatu cha nguvu kimechongoka kiko hivi. Tai ya Kimarekani, amekufundisha jinsi ya kufunga tai za Kimarekani. Bwana awabariki sana. Marekani hafungi hivi. Hii ni Mwingereza hii. Ya Marekani imebonyea hapa katikati. Kwa hiyo naongea yao ya Kiingereza. Ile ongea yao ya Kiingereza kama vile ni mkali muda wote, kumbe sio mkali. Unaona? Hiyo ndio ungekuwa unapiga zoezi. Na amekuletea mbonge la kamsi hapa la kujifunza Kiingereza cha Marekani. Nafikiri hayo mazoezi ndio ungekuwa unapiga. Alafu ungekuwa unapiga namna ya kutembea Kimarekani. Hivyo kwa sababu unaenda huko. Ungeanza kujifunza namna ya kupika Kimarekani. Kila kitu Kimarekani. Ungeongea Kimarekani, ungenena Kimarekani. Ndoto ungelala unawaza Marekani. Kwa sababu tayari ameshakwambia wewe ni mtu wangu. Natuma ndege ije kuchukue, dakika yoyote jiandae. Unafikiri ungejiandaje? Kila ambaye ungekutana naye mjomba, shangazi, sasa naenda Marekani. Omba lolote nikutendee. Sasa usikie, tu vyungu twako twa mlenda ungewagawa majirani. Vyungu vya usengenyaji gawa jirani. Mwachie shetani. Vyungu vya uzinzi mwachie shetani. Wewe unakoenda hawapikiagi vyungu. Oh, hallelujah. Amen. Tunaenda nchi iliyo bora, nchi ya wasiokufa, nchi ya watu wenye furaha, nchi ambayo haina chuki, imejaa upendo mkamilifu. Na Bwana anasema bila huo upendo hakuna kitakachoingia. Tunaenda huko wapendwa. Kwa hiyo nikwambie, msafiri yeyote yule, msafiri, mimi nafahamu kwa sababu naishi kwenye dunia hii, jinsi roho ya usafiri kikuingia unakuwa mwema. Mtu anayeondoka huwa anakuwa, hata waliokosana huwa anapatana nao, kwa sababu hata hivyo haji kuonana nao tena. Alafu anaanza kugawa watu vitu kwa sababu anakwenda ni bora zaidi. Anaona hivi vitu vya hapa na naondokaje navyo, kwanza ni takataka, Nakoenda kuko bora kuliko hivi. Ataanza kugawa makabati, vyombo, sijui vitu gani, maredio, sijui vitanda, vitu gani, hana shida navyo. Kaunti yake kule inasoma bilioni 500. Unafikiri ana shida na 10,000 na 100,000? Anakukatia, ndugu, chukua hii. Unakuja kufanya hivi milioni 2. Sasa utafungua kamradi fulani. Kwa sababu ana bilioni 500 zinasoma mle. Yeye hana shida. Anakuwa rafiki. Mtu ambaye amefanikiwa maisha hali ya juu huwa anakuwa rafiki wa watu. Wasumbufu ni hao wafanyakazi wa chini. Lakini aliyefanikiwa, sasa wazia umefanikiwa, uko na roho wa Mungu, uko na kitu cha kimbinguni kiko ndani. Wewe ni tajiri wa matajiri. Kwa hiyo huhangaiki na vitu vidogo vidogo hivyo. Bwana anawabariki sana. Mnampenda? Jipimeni, jikagueni, jiwekeni sawa na neno la saa. Mungu, ningeweza kuwanukulia manukuu mengi ninayo hapa, lakini nataka niishie hapa. Ujumbe wangu, jipime, jikague, jithibitishe mwenyewe. Je, Kristo yuko ndani? Je, ujumbe huu umeingia? Je, umeshawishika kabisa ulivyoitwa ukasikia? Je, umehakikisha ni Mungu kabisa? Kama ni Mungu, jiweke sawa. Acha kuzozana na mke wako, acha kuzozana na mume wako. Dada, hata unazozana na mume wako, hata aibu huna. Umeonewa hujaonewa, usizozane. Akiongea ni dume anaongea, kaa kimya, utafute nafasi nzuri ya hekima namna ya kuongea naye. Si anaongea na unaongea, unakosa adabu, manake kiujumbe hujajipima. Kwenye message na baba amesema mwanamke sio mwongeaji. Dada, tunakuweka mahali, usibishanage na ndugu, usianze kupiga makelele. Kupiga makelele, mwanaume hafokewagi. Sasa nyinyi wakati mwingine mnafika kufokea mume wako, umeferi kiujumbe. Hata huwezi, na mwanaume hakubali kufokewa. Yeye ni mfalme, na neno namrudisha aitwe mfalme, na anatakiwa heshima zote. Ana hela hana hela havihusiani. Unatakiwa umheshimu. Hivyo ndivyo Kristo anavyoheshimiwa na kanisa. Kwa kuwa wewe dada unakaa mahali pa kanisa, kwa ukimfokea unaharibu mfano wa kanisa. Maana kunatangaza Yesu afokewe na kanisa. Ndio maana unamfokea mume wako. Wewe baba nani? Wewe sijui na nini? Hata jana nu umenionea vya kutosha. Sasa mwanaume anakuangalia, sasa kumbe na dume jike. Na jike dume. Kwa sababu unavofoka maana unataka mnalingana. Hata hujajijua wewe ni nani. Wewe ni kipande cha mwili wake. Sasa mkono wangu unabishana na mwili wangu wote. Wewe ni kasehemu kadogo kwenye mwili wa mwanaume. Unapaswa umtii, sio kuonewa. Ukimtii kama mahali pako, atakujali na atakuthamini na atakupenda. Kwa sababu anaona kumbe umejua mahali. Hakuna mwanaume mgumu mbele za mke mwenye mapenzi mema. Hakuna. Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu mbele za chai. Yaani ukitaka utupate ni kidogo sana. Yaani wewe tii tu mume wako. Afu mheshimu na ajue unamheshimu na unamjali. Amekuja nyumbani unajali. Unampikia chakula kwa wakati. Unamfanyia mambo yote ambayo mke anapaswa amfanyie. Kasauti kenyewe usiongee kama vile unaongea sijui na mwanamke mwenzako. Regeza kasauti mpate huyo dume. Anayekuambia kwamba tumezoeana kwani hivyo vya nini? Mapenzi hanaga vya kuzoeana. Mapenzi siku zote ni mapya. Rekebisha mambo uone kumbe huyo mtu sio katili unavyowazia, ila wewe ulishamfanya katili. Tumheshimu Kristo. Kristo anapaswa aabudiwe, aheshimiwe, aimbiwe nyimbo zote nzuri. Nawe dada waweza kumwimbia nyimbo mume wako uone kama hatapenda. Mbona atapenda sana? Jistareshe mwenyewe kwa mwenzako. Ndio maana ya kutoka kwenu kaolewa kwake. Huyo ndio baba, ndio dume lenyewe, ndio kila kitu kwako. Kwa wewe jistareshe wewe mwenyewe. Mwambie wewe ndio portable wangu, wewe ndio kila kitu, handsome wangu, mlinzi wangu, kiongozi wangu, mfalme wangu. Mpambe maua yote, alafu uone kama hatageuka mkono kutoa hela zote. Zote zote alizokuwa na kuficha atatoa.
Mama nani? Bwana nawabariki sana. Simameni. Ujumbe ulishakuja kutuponya, kuponya magonjwa yote ya kiroho na ya kimwili na ya tabia. Ujumbe ni raha. Ukikuta raha inakosekana kwenda ibadani, kuna shida mahali fulani. Na ndio maana nasema usikubali chochote kikuzuie na ibada. Usikubali chochote kikuondolee furaha. Hata ni magonjwa, wewe njoo ibadani. Alafu shangilia. Ukitoka vichomi vimeondoka. Ukitoka sijui ni kisukari kimeondoka. Wewe usijali chochote zaidi ya kumpendeza Bwana Yesu Kristo. Amen. Amina. Tuimbe wimbo kidogo kisha tumwendee Mungu, tumwambie tunakupenda. Amen. Hallelujah. Amen. Hebu tuone wimbo tutakaoimba hapa. Ndugu Dario, tusaidiane hapa. Tuone wimbo gani. Amen.
Yesu unipendaye, kwako na kimbili, ni wewe, ni wewe uto wana mwovu akini, oyafiche, afiche ubavu mwako, mwako maisha yangu, nifikishe niokoe, okoe moyo, ngome, ngome nyingine Bwana na tegemea,
Ngome nyingine sina, nategemea kwako.
usinitupe,
Usinitupe Bwana, ipe neema ya
nipe, nipe neema, nina
inakuamania mwenye kuniwezesha,
mwenye kuniwezesha, shari
shari wanikingia vitani wanitosha.
waniki vitani.
Tuinamishe vichwa vyetu na mioyo yetu. Mwambie, nakuja kwako Bwana Yesu, nakutaka. Nimesikia furaha moyoni mwangu inabubujika, nami ni mpenzi wako, ni mke wako, bibi harusi ambaye najiweka tayari. Mungu ametuma nyenzo, ujumbe wa saa kutosha kukutengeneza, kujiandaa kwa ajili ya kuondoka. Mungu amemtuma nabii Elieza wako aliyemwandaa yule bibi harusi wa Isaka, na akampa nyenzo zote, akamvisha vikuku, akamvisha shela, akamvisha kila kitu kwa kufaa kukutana na Isaka mume wake. Leo nabii ametumwa. Si tu nabii kwa maana ya Nabii Branham, bali Roho Mtakatifu. Naye amekuja akuvike, akuvike utu wake, akuvike vitu vya mbinguni, akujaze Roho Mtakatifu, akupe vyote unavyohitaji vinavyofaa kustahili kwenda mbele za uwepo wake. Mwambie Baba, Nashukuru kwa mwaliko huu mzuri, mwaliko uliojaa utukufu. Mgeni rasmi ametumwa kutoka mbinguni akiwa na kitambulisho cha kimbinguni, William Marrion Branham, kukualikeni ewe ndugu kwa ujumbe huu, ukisindikizwa na kiumbe cha kimbinguni kukwambia karibu, unaalikwa harusi ya mwanakondoo, karamu ya harusi ya mwanakondoo mbinguni. Sio muda mrefu tutakuwa hapo. Unakosaje hapo ndugu? Unakosaje dada? Hebu Mungu akusaidie ujue ujumbe tulionao si wa kutengeneza kanisa. Nyakati za kanisa zimekwisha. Huu ni ujumbe wa kuita watu watoke makanisani waje waungane, muungano usioonekana wa Bwana Yesu, wa bibi harusi wa Yesu Kristo akiungana na neno. Unaungana nani? Mme wako. Mme wako ni nini? Neno la sahihi. Yesu Kristo ni neno. Hapo mwanzo kwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Unaungana na neno kwa kulisikiza. Unapopata ufunuo linajiunga moja kwa moja na wewe na unaungana nalo moja kwa moja. Baba, neema yako ya ajabu imetuzukia, utukufu wako umetuzukia. Tumemuona Mungu akijidhihirisha kupitia neno lake. Tumesadiki kabisa ya kwamba wewe umemtuma Nabii Branham na ujumbe huu ni wewe. Umeshuka ukathibitisha kwenye mlima Sunset, ukithibitisha kwamba ni wewe uliyemtuma. Tunasadiki, tunaamini, tunapokea, tunaenda kuyaishi yale yote uliotuhusia kwa ujumbe. Mungu asante. Leo nimewajaribu tu kuwadokezea kwamba wanaitwa wajiandae. Hata sijafika mbali kuambia wajiandae namna gani, lakini ukitujalia tena tutakutana hapa niwaambie tunajiandaa namna gani. Tusaidie tujue kwamba tunapaswa kulingana na neno kwenye maisha haya ya ujumbe, tufanyike viumbe vya kimbinguni, viumbe vya Mungu. Roho wako ni mkuu na amekuja hapa kuthibitisha ujumbe huu asubuhi ya leo na mchana huu wa leo kwamba ujumbe ni kweli, nabii ni kweli, Roho Mtakatifu ni kweli, neno lako ni kweli. Wabariki watu hawa. Nguvu zako ambazo zimenikamata hapa zimkamate kila mmoja, zimweke katika njia nzuri za hali nzuri ya kunyakuliwa. Umesema pia kwenye neno lako mazingira huleta matokeo. Jalia tufanyike neno, na tukifanyika neno wakati huu, unyakuo ni sehemu yetu, nasi ni sehemu ya unyakuo. Mungu wa ajabu, uwepo wako usio wa kawaida, uponye wagonjwa wote, uponye ndoa za watu, uponye maisha yao, uponye miradi yao, uponye kazi zao, ponya yote, ponya watoto wao, ponya Bwana, ponya Mungu, ponya wa kwangu, ponya wa wengine, ponya Bwana, ponya makanisa, ponya wachungaji. Mungu wa Branham, neno lako ni amina, neno lako ni kweli. Nimejisikia vizuri kwa Roho wako kunishukia muda huu na sahihi. Naamini napo waombea watu hao unanisikia, kwa kuwa nguvu yako imenishika kuwasaidia watoto wa Mungu kwa huduma hii ndogo ulionipea. Wajaze Roho Mtakatifu. Yesu utupendaye, Yesu utupendaye, kwako tunakimbilia, kama tulivyokuimbia tumekukimbilia Bwana. Amina Bwana, tusaidie Mwokozi. Naombea kila mmoja, wote waliokuja hapa na walio kwenye simu na watakaosikia kwenye YouTube, na waombea shida na matatizo walionayo viwaache. Wameitwa wafanyike neno, wameitwa watoke makanisani, wafanyike bibi harusi. Ni wito wa Mungu kutoka mbinguni akimwita bibi harusi. Ni saa ya bibi harusi kuitwa. Roho na bibi harusi wasema njoo, yeye asikie na aseme njoo, na aje atoe maji ya uzima bure kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awajaze Roho Mtakatifu wote mnaoitwa. Nguvu za Bwana achie, na Mungu awajaze mchana na usiku mkimwimbia nyimbo, mjisikie vizuri mkimwimbia Baba nyimbo zote za rohoni, nyimbo zote ambazo zinamsifu Bwana Yesu Kristo, huku tukijaa furaha isiyoneneka inayopita ufahamu wote na amani inayopita ufahamu wote wa binadamu ikae nanyi. Mungu wa ajabu, jinsi inavyokupendeza kuwaita watu hawa wachache wa Bwana waliodharauliwa waje waungane na neno lako kwa kujazwa wa Mungu.
Kwa kujazwa na nguvu za mbinguni. Baba, naomba uwasaidie. Tunapitia majaribu mengi, tunapitia kushushwa moyo kwingi, tunapitia hali mbaya, lakini wewe ndiye msaada wetu, kiongozi. Tunaomba utusaidie. Safari sio rahisi vile tunavyowazia. Safari ni ngumu, inahitaji Mungu pekee. Musa akakwambia usipoenda nasi hatuondoki hapa. Baba, enda nasi, enda nasi asubuhi ya leo, mchana wa leo, enda nasi. Enda nasi Baba, enda nasi. Mambo ni mengi na mawimbi ni mengi, majaribu ni mengi, inahitaji msaada wako. Njoo tusaidie, njoo tubebe kwa mbawa za tai, tusaidie, tumechoka. Tumechoka jinsi wasafiri hao wamechoka, wanahitaji msaada wako. Unasema uliwakuta jangwani ukatandaza mbawa zako kama tai, ukawabeba juu ya mbawa za tai. Tufanyie hivyo Bwana asubuhi ya leo, utubebe juu ya mbawa za tai, tujaze na nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu usituache, na ushirika wa daima uwe pamoja nasi kuanzia hapa hata majumbani na popote tulipo, uwepo wako usituache. Mungu asante. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Oh,
Amen.
hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tumwinulie mikono, tumwinulie mikono.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen.
Amazing grace,
How sweet the sound
that saved
a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.
Hallelujah. Amazing grace,
How sweet the sound
that saved
a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wapendwa, Mungu
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen.
Endeleeni kuinamisha vichwa vyenu. Kila mmoja endelea kumsihi Bwana, kumwambia
'Twas grace that taught my heart to fear,
nataka niwe Bwana, niwe tayari kwa. Mwambie leo ndio mwisho wa shida zangu hapa ibadani.
and grace my fear relieved.
Leo ndio mwisho wa kila shida. Nataka nirudi nyumbani nikiwa safi, nijisikie na nyakuliwa. Naenda nyumbani, sitaki shida na mtu, sitaki shida na dunia.
How precious
Nataka niondoke nirudi nyumbani. Tumechoshwa na mambo ya dunia hii, tumechoshwa na shida, tumechoshwa na dhambi, tumechoshwa na magonjwa.
did that grace appear, the hour I first believed.
Muda umefika tuondoke. Bwana Yesu, bariki watu hawa wameamini ujumbe usiogoshiwa, ujumbe wa kweli uliohubiriwa na kiumbe cha kimbinguni. Nguzo ya moto imeandamana na ujumbe huu. Popote umehubiriwa kwa usahihi, nguzo ya moto imeenda na kuthibitisha ujumbe. Hakika ni mwaliko kutoka mbinguni. Jalia wasafiri hao waliokuja kama wageni wako rasmi, naomba uwasaidie. Mvishe kila mmoja vazi la bwana bibi harusi ambalo limeandaliwa na bwana harusi, yanayostahili kuja kwenye karamu yako. Bwana Mungu mpenzi, ninawaleta kwako, ninawakabidhi kwako mchana huu wa leo. Wanapoondoka waondoke na wewe ukiwasindikiza. Nami moja tutakutana nao ng'ambo ya pili. Acha iwe hivyo kwa utukufu wako. Jalia tukikutana mara nyingine tena, tutakuja tukuabudu hapa, tukuimbie nyimbo, tukushangilie. Tuendelee kujiandaa na kukungoja zaidi, kuja kwako na kufurahisha mioyo yetu. Bwana Yesu, pokea sifa na shukrani kwa ibada hii. Sifa zote, shukrani zote zikurudie wewe. Heshima na utukufu zikurudie wewe. Asante kwa ibada nzuri, ibada kutoka hatua moja kwenda nyingine. Tusaidie Bwana tunapoendelea kukutafakari. Mgeukie ndugu yako, mgeukie dada yako, muombee kwa ufupi. Mwambie rafiki, ndugu yangu, dada yangu wa thamani, haikuwa rahisi mimi na wewe kukutana hapa kwenye ujumbe, lakini neema ya Mungu iliyotujua kabla ya kuwa msingi ya dunia imetukutanisha. Hakuna kitu kitachoweza kututenganisha. Hebu na upendo wa Kikristo ujae katikati yetu mimi na wewe. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu wa thamani. Daima nitakuombea, daima uniombee. Si wewe tu na wengine waaminio wote. Hebu upendo wa Kikristo na ujae ndani yangu. Muombee mwenzako tunapokaribia kufumkana, na Mungu atawabarikieni. Kuna uwepo wake huko hapo wapenzi. Nimesikia nguvu za Bwana zikivuma moyoni mwangu saa hii na muda huu. Hebu na upendo wa Kikristo ujae ndani yenu. Ombea ndugu yako, ombea dada yako kwa moyo wako wote. Huyo ni kipenzi chako, hamtaachana milele. Mungu amemjaza Roho Mtakatifu na amekujaza. Nasi ni watoto wa Mungu waliojazwa na nguvu za Bwana, na Mungu ametuinua akatuweka juu, akatuketisha juu kwenye ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Pita mautini kuingia uzimani, tumepita hukumuni tumeingia uzimani. Bwana na wabariki, Bwana na watendee yote mnayohitaji awatendee. Mungu awape raha kuishi kwa ujumbe wa saa, kuishi na ujumbe wa saa, mkimtumikia Mungu wa kweli, Mungu wa Nabii Branham. Bwana awe pamoja nanyi. Oh, haleluya.
Nikuombe mzee Frank uje hapa uombe. Mshukuru Bwana kwa ajili ya ibada nzuri hii, na tutakapoomba tutakuwa tunaenda kufumkana.
Mpendwa wa Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya mausia ya neno lako asubuhi ya leo. Umetuambia tujichunguze, tujikague. Ni himizo kwa kuwa yeye aliye bibi harusi anajiweka tayari. Anajiweka tayari kwa ajili ya mnyakuo. Anajiweka tayari kwa kuwa yeye bibi harusi na neno wanafanyika kitu kimoja. Tujalie sasa Bwana, tulichukue hilo himizo na tulifanyie kazi. Baba, umekuwa nasi katika ibada hii. Tunaomba sasa tunapoenda kufumkana mahali hapa, baraka za ujumbe huu wa saa jalia ziwe pamoja na sisi sote. Tujalie ufumkane pamoja nasi. Baba, tumetenda sehemu yetu, sehemu iliyobaki ya kutubariki ni yako. Kwa kuwa tunaomba na kushukuru ni katika jina lako Bwana Yesu Kristo. Amen.